Sasa mambo ambayo nataka kuyasema, nataka niseme haya kwamba nataka nizungumze juu ya ndoa na unyeti wake. Wapendwa, nataka niseme hivi kwamba ndoa ndicho kitu ambacho Mungu anakithamini sana au kukiangalia duniani. Ndoa. Hakuna kitu ambacho Mungu anakithamini duniani kama ndoa. Na nataka niwahakikishie pia kwamba Mungu alisema nami kuhusu jambo hili. Kuna wakati Mungu alisema nami nikahubiri juu ya vilio vinavyogusa mbingu kipindi fulani. Lakini siku za hapa karibuni amesema nami tena kuhusu ndoa au maisha ambayo tunayo Tanzania. Sasa mahubiri yangu haya nataka Mungu atusaidie tutunze tunu tulionayo Tanzania. Na kuilinda hiyo tunu ni kujua unyeti wa ndoa. Ukijua unyeti wa ndoa, tutaitunza nchi yetu iweze kuwa salama. Sasa jambo la kwanza ambalo tunalipata katika unyeti wa ndoa, naomba tuende katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 21. Naomba maandiko haya tunapokuwa mara nyingi kwenye harusi, nimewaomba hata maharusi kwamba wajitahidi kunisikiliza, maana wanasema maharusi huwa hawasikii chochote, wanasikia tu pale utakaposema chukua mume wako. Lakini mahubiri mengine yanapita hapa yanaenda huko hawakoje. Naomba ombeni na hebu mnisikie. Mnanisikia? Mkawe walimu huko, na ninyi wote mlioko hapa mnaosikia ujumbe huu, nataka mkawe walimu kwa njia moja ama nyingine, ili tuiponye nchi yetu. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sikiliza sana wapendwa maneno haya. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake, sio baba yake tu, na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Wapendwa, nataka tuangalie muujiza huu. Mmoja wa muujiza uliopo duniani ni muujiza wa watu wawili kufanyika mmoja. Sema amen. Muujiza wa kufanyika mmoja. Lakini tafasiri tulionayo duniani na hasa hapa Tanzania, mume na mke wanaonekana ni kitu ambacho si kitu. Watoto wanaweza kuingilia hapo wakasema huyu ndio baba yangu, huyu ndio mama yangu. Lakini wapendwa, nataka niwaambie, mtu mume na mke, hao watu ni mwili mmoja.
Au mume na mke, tukishatamka tukiwa madhabahuni, automatically wanafanyika mwili mmoja. Ni kama ambavyo kuna watu ambao tumewahi kuwaombea, daktari amewahi kupima wana kansa, alafu baadaye nakuja kupima na shangaa kansa haipo. Kinachothibitisha ni huyo mtu ni kwamba rekodi zile za matibabu ya kwanza yalikuwa na jina hilo, basi wanashindwa kuelewa kilichotokea. Bwana asifiwe. Ndicho kitu kinachotokea. Mume na mke wanakuwa mwili mmoja. Mungu alilifanya hilo kwa mwanadamu wa kwanza. Biblia ikasema wazi kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, nao sema naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hilo ni jambo la kwanza la ndoa na unyeti wake, kwamba ni nyeti kwa sababu hakuna kitu ambacho kimewahi kufanyika hivyo, lakini Mungu amekifanya. Na wale wasioamini neno la Mungu, unakuta na mke wake lakini anatoka na wanawake wengine, ana mume wake lakini anatoka na wanaume wengine, na kijana pia mwanaume anatoka na wanawake wengine. Jambo hilo ni chukizo sana kwa Mungu. Sasa jambo la pili, adui mkubwa wa ndoa ni shetani. Na shetani ametumia njia hizi zifuatazo. Shetani ameleta ushoga. Ameleta ushoga, ndoa za jinsia moja, na kuleta ghadhabu ya Mungu. Na hiki ndicho ambacho tunakikabili Tanzania. Ndicho tunachokikabili Tanzania. Nirudie tena katika somo hili la ndoa na unyeti wake. Jambo la kwanza nimesema ni muunganiko wa muujiza ambao Mungu aliufanya katika bustani ile ya Edeni, ya kuwaunganisha watu wawili, kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Na Adamu alikiri ya kwamba yeye ni nyama yake na ni damu yake pia. Sasa adui wa ndoa mkubwa kama nilivyosema ni kitu kinachoitwa ushoga au ndoa za jinsia moja. Jambo hili alikuwepo Tanzania siku za nyuma, alikuwepo sana kwa kiwango ambacho sasa kipo. Kuna wakati fulani wale washirika wa hapa niliwahi kusema kidogo, nilisikia mzigo sana kwa ajili ya jambo hilo. Nilisikia mzigo sana, lakini sio mchungaji mchanga. Nimeanza kuwa mchungaji mwaka 80. Kwa kufikia hapa, sio mchungaji wa kukurupuka na maandiko kwamba Mungu amesema, Mungu amesema. No, sio wa hivyo. Ni mzee sasa. Kuna watu wanapeperuka na andiko kwa sababu tunapaswa kuihubiri Biblia yote na tutasema Mungu amesema. Lakini kuna watu ambao wanapenda kusisitiza kwamba Mungu amenitokea akasema. Mungu amejitokeza akasema. Nilipoona mzigo huu ukiendelea katika moyo wangu, ilibidi nimwambie Mungu kwamba naomba Mungu nithibitishie kama jambo hili ni mzigo tu wangu, kwa sababu Biblia inasema nitofautishe. Lakini kama ni wewe unasema nami, naomba unithibitishie. Mungu akawa wa ajabu sana na alifanya vitu vya ajabu. Mpaka kuna mambo fulani nimewahi kumwomba Mungu, kama ni wewe Mungu naomba ujitokeze katika hili. Hayakutokea. Lakini niliposema tu hivi, Nilianza kuona mambo ya ajabu yanayotokea. Kuna mchungaji wangu mmoja kwenye jimbo hili akanifuata akasema, mchungaji, mtoto wangu amenipigia simu, ameniambia huko kwenye shule na vyuo kumeharibika, watoto wa kike wanafanya mambo yao huko na wa kiume huko, lakini wakirudi makanisani wanapanda madhabahuni, wanapiga vyombo, wanaongoza ibada, lakini huku kumechafuka mambo. Nikahesabu jambo la tatu. Na kwa watu ambao wamesoma masters na kuendelea juu, unapofanya utafiti lazima uwe na vitabu vya kutosha unapofanya research yako, kwamba unathibitisha kile kinachosemwa sio kwa watu wawili, sio watatu. Akaja mtu mwingine ananisikia kwenye redio kutoka Iringa. Alipofika nyumbani kwangu, tulikuwa na mke wangu anakumbuka. Alipofika akaniuliza, mchungaji Bukuku, unashughulikaje swala la ushoga Tanzania? Akaniambia, nikamuuliza huyu amefanya nini? Akasema ameandika barua, ameipeleka Ikulu. Nikazidi kunoti mambo yaliyoko. Jambo lingine ambalo lilikuja kunishangaza sana, nilikuwa nimekwenda, ni maaskofu tuliitwa wakati ule wa corona kali sana, tukaitwa kwenye Fountain Radio kwenda kuomba. Nilipofika pale nikasema mimi sitaomba tu, tulipewa lisali moja, nikasema nusu saa nitahubiri na nusu saa nitahubiri. Kumaliza mambo haya nisichelewe. Nilipomaliza kufanya hivyo nikarudi. Kesho yake mtu akanipigia simu, kaniambia, mchungaji, nimesikia umeongea kwa ujasiri sana vitu hivyo ambavyo vitu hivyo havihubiriwi na watu. Sio rahisi, najua ni swala nyeti. Kama Marekani ukisema vitu hivyo wanakupiga risasi. Lakini nikamwambia kuna shida gani? Akasema ya kwamba nimesikia mahubiri yako, tabia hizo za ushoga ndizo ambazo tunazo hizo, na hapa zimeenea sana. Aliongea vingi yule kijana. Kitu kilichokunishangaza, mwezeshaji mmoja aliyetumwa kwenye jimbo langu hili akaeleza pia yaliyoko huko, wakati mwingine mpaka makanisani. Sasa Tanzania, ukifuatilia mambo haya, watoto wanavyoharibiwa huko, wa kiume na wa kike, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, na watu wengine wamo makanisani. Nataka niseme hili kwamba kama yuko mtu anafanya tabia hizo na bado anasali, hawa watu ni watu ambao wanaleta kitu kibaya sana kwenye nyumba za Mungu. Kwa hiyo swala hili la dhambi hii, nimesema ya kwamba shetani analitafuta sana kanisa ili apate kuliharibu, na analiharibu kupitia mambo haya, kuharibika kwa ndoa na pia ushoga, vitu ambavyo vimetokea. Naomba nisome katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 18. Tusome pale. Maandiko yale ni mengi, lakini nitasoma kwa kufupisha. Adui mkubwa wa ndoa ni shetani, kama nilivyosema, mambo ya ushoga, ndoa za jinsia moja, vinaleta ghadhabu ya Mungu. Biblia inasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu Yanaonekana. Naomba nikomee hapo katika andiko hilo, lakini hebu nisome tena Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Anasema, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, wala wevi, wala watamaniu, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mkahesabiwa haki katika jina la Bwana la Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Maandiko haya tuliyosoma hasa katika kitabu kile cha Warumi, ukiendelea kuyasoma yanasema wazi juu ya dhambi hii ambayo nimeitaja kwamba Tanzania iko kwenye viwango vya juu sana. Naomba katika hili nionyeshe jinsi ambavyo katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 5 kwamba Mungu anathamini sana ndoa, lakini adui wa ndoa ni shetani, hasa kwa kuleta mambo haya. Anasema mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote, akae faraga mwaka mmoja nyumbani mwake, apate kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Katika mstari huu naomba mnisikilize kwa haraka upate kuona jinsi ambavyo Mungu anathamini ndoa duniani kuliko kitu chochote. Anasema mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, bali akae nyumbani mwake apate kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Kwa nini Mungu akatumia vita? Akatumia vita kwa sababu vita ndicho kitu ambacho cha muhimu popote duniani. Lakini nataka kusema kwa Mungu, Mungu kitu kilicho cha muhimu mno ni ndoa. Ni ndoa. Kama unaharibu ndoa, ole wako. Ndoa si ya kuharibu. Ndoa ni ya kuitunza. Ndoa mwanangu, hakuna kitu cha kutunza kama ndoa. Lazima uhakikishe unatunza ndoa. Maana Mungu anaheshimu ndoa, anathamini ndoa kuliko chochote. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 10, tunaufahamu sana mstari huu. Unasema hivi, unasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, yaani shetani. Shetani anachofanya sasa Tanzania, amekuja kuiba na kuchinja na kuharibu ndoa. Kama watoto wa kiume wanaingiliwa, watoto wa kiume jamani, hata wanyama wote, hakuna mnyama yeyote, awe punda, awe nguruwe, awe simba, awe nini, hampandi mwenzake, anakwenda kwenye jike. Lakini mwanadamu ameharibika kiasi kikubwa sana. Na Tanzania tulikuwa waungwana, leo tumefika mahala pabaya pa ajabu. Unamtamani mwanaume mwenzako, kile sio kichaa, ni zaidi ya ukichaa. Nasema ni zaidi ya ukichaa. Na kwa kuwa nimethibitisha Mungu amesema nami, siogopi kulisema hivi. Wanaume wote wanaofanya hayo ni wanaume vichaa, na wanatakiwa watibiwe, na hakuna dawa ya kuwatibu. Lazima wakutane na injili ya kweli, lazima wakutane na injili ya kweli. Injili ni uweza wa Mungu unaoweza kukubadilisha, unaweza kumbadilisha kichaa. Si maneno ya kupapasa. Lazima tokee mtu mwenye ujasiri, yuko tayari kutamka, yuko tayari kusema. Nasema Tanzania tusipogeuka na kuacha dhambi hii ya kipuzi ya uchafu wa Sema jambo la nne ni utii na upendo tunatakiwa kuwa nao, utii wa kumtii Mungu na upendo katika ndoa zetu. Watoto wetu wameharibiwa, ambalo ndio kanisa la kesho, ambalo ndio taifa la kesho. Huwezi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwenye katiba imekataa kabisa jambo hili. Galatia sura ile ya 5, tuanze mstari ule wa 19. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, husuda na ulevi na ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na andiko la mwisho katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9. Nataka nirudie kusoma huu mstari alafu niweze kumaliza. Anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafijaji na ulawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Andiko hili nilisoma, lakini nimetaka kurudia tena maneno hayo, hasa yanayosema ulawiti, na nilitamani sana kwamba mambo hayo yachukue katika mambo haya.